Msongo. Wote huwa tunapitia msongo. Baadhi yetu wanapitia uzoefu wa maisha ambayo yamefikia kiwango cha juu cha msongo ambao mtu wa kawaida anaweza kuumudu. Wakati mwingine, tunaweza kufanya kazi katika hali ya msongo kwa muda mrefu. Aina hii ya msongo hupunguza hali ya chanya ya afya ya akili kama vile juhudi na bidii na inaweza kusababisha madhara kwenye afya yetu ya mwili na akili. Msongo chanya unakuwa hivyo na mpaka kwa kupitia kwa muda mfupi. Kwa mfano, kupangilia mkutano au sahili kwa ajili ya kazi mpya. Msongo wa kudumu ni ule tunaoweza kupitia wakati tunakabiliwa na hali ngumu kwa muda mrefu na au kwa kujirudiarudia tena maishani mwetu. Katika vipindi vya msongo, na haijalishi kama ni chanya au hasi, miili yetu huzalisha adrenalini na kotisoli kwa wingi. Kotisoli ni homoni za msingi visababishi vya msongo na hufanya kazi kama ishara ya mfumo kutuonya mara tukutanapo na hadhari. Adrenalini nayo huongeza nguvu zetu, mapigo ya moyo, hata pia msukumo wetu wa damu. Majibu haya huathiri miili yetu na yanaweza kuhusisha masuala fulani kwenye mioyo yetu, usingizi, mazoea ya kula, matumizi ya dawa, maumivu ya kichwa, tumbo na masuala ya mengineo wa chakula, mkazo na kujikita, ufahamu na mengine mengi. Kushughulikia msongo ni utaratibu muhimu ili kujifunza kulinda afya yako bora ya mwili na ya akili. Baadhi ya vifaa ili kuanza kudhibiti msongo wako vinahusisha: kwanza, kurekodi. Andika mahali mawazo yako na uzoefu wako ulivyo. Hauhitaji kumshirikisha yeyote au kuyapitia kwa kuyasoma upya, bali kuhakikisha hali yetu ya msongo inatoka akilini mwetu, inaweza kutuwezesha kutokeza, kuonekana na kutuponya kutokana na changamoto zetu. Ya pili ni mazoezi. Kama vile homoni za msongo, mazoezi huachilia endorfini ambazo zina uwezo wa kuleta msukumo kwenye hali yako ya sasa na kuboresha mwonekano wako. Mbali na faida za kimwili za kuongeza kiwango cha mapigo ya moyo, mtiririko wa damu, usimamizi wa uzito wa mwili na kupunguza athari za ugonjwa, mazoezi pia hukupa faida za hisia na afya ya akili. Kufanikiwa kuondoa nguvu hiyo ya msongo nje ya akili zako na nje ya mwili wako huweza kukupa ahueni kwenye msukumo wa moyo ulioshikilia ndani. Ya tatu ni kulizungumzia. Kushirikisha msongo wako kwa mtu mwingine kama mwanafamilia, rafiki au tabibu yaweza kukupa nafasi ya kufaidi msaada na kuunganishwa. Hii ni sehemu ya juu ya hisia bora na inaweza kukupa faida za papo kwa hapo.